Okay, naendelea kukukumbusha usubscribe hapo chini na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata kila video ambayo naitoa hapa, uweze kusoma topic nzima bila kukosa sehemu yoyote ama bila kukosa concept yoyote, ili uweze kuelewa topic vizuri. Okay, tunaendelea na concept nyingine. Hizi ni accounting concept ambayo inajulikana kama prudence ama conservatism concept. Tuangalie concept hii inaelezea kitu gani. Anaanza kwa kusema a conservatism view tend to underestimate rather than overestimate asset, revenue and profit. Kwamba hii view, conservatism view, ina underestimate yenyewe. Hii concept inaelezea kwamba inabidi tu underestimate kuliko ku overestimate, inabidi tupunguze kuliko kuongeza asset, revenue, kwamba tu asset ama mapato au faida. Wakati huo huo inabidi tu overestimate rather than underestimate liability, expenses and loss. Kwamba hii concept inataka endapo labda tutakuwa hatuna data za uhakika, inabidi kwa upande wa asset, mali ambazo tunazimiliki katika biashara, ama mapato, hatuna data halisi ama figa ya mapato ama faida ambayo tumeipata kwa kipindi husika, inabidi hivi vitu vitatu tuvi underestimate katika vitabu vyetu tunavyovirekodi kuliko kuvi overestimate, kuliko kuviongeza. Na maana figa yake inabidi tuikadirie iwe ndogo zaidi kuliko kuifanya iwe kubwa. Lakini wakati huo huo inabidi tu overestimate, tuongeze hiyo figa iwe kubwa rather than underestimate, kuliko kupunguza figa ya liabilities, madeni, expenses, matumizi and losses na loss. Hii concept inaelezea kitu hicho kwamba kwa upande wa liability, madeni, inabidi tu expect kwamba tulikuwa tuna madeni makubwa, tulikuwa tuna matumizi mengi, pia tulikuwa tuna hasara ambayo ni kubwa. Lakini kwa upande wa faida inabidi tufanye iwe ndogo. Anaendelea kwa kusema the concept imply that, kwamba hii concept inaonyesha kwamba the profit should not be overstated, kwamba faida haitakiwi iongezwe, but all anticipated loss should be recognized and recorded immediately. Lakini zile anticipated losses, kwamba kama tuna expect tulikuwa tuna loss zozote, inabidi tuzirekodi haraka katika vitabu, kwa maana kwamba endapo tutakuwa hatuna uhakika wa data, aidha labda tulipoteza data, labda vitabu viliungua au ilitokea any circumstance ambayo ikatufanya tumepoteza records. Kwa hiyo inabidi kwa upande wa faida tui underestimate, tusiiongeze, yani tukadirie kwamba faida tulikuwa nayo ndogo, na kama kulikuwa kuna hasara yoyote ambayo tuli expect kwamba ilikuwepo, inabidi tuirekodi, ikiwezekana tui overstate rather than underestimate hiyo hasara. Lakini anaendelea kusema but profit should be recognized and recorded in the books of account only when realized, kwamba ila faida inabidi tuirekodi katika vitabu pindi tu inapokuwa imeshahakikiwa kwamba ipo ama figa yake inapokuwa ni sahihi, ndio pale ambapo tunairekodi faida kama faida, kwamba tuna uhakika tumepata faida kiasi fulani. Lakini kwa upande wa hasara, kwamba kama data hatuna uhakika nazo, inabidi tuiongeze na faida tupunguze. Pia sio katika faida na hasara tu, pia hasa katika upande wa asset, mali ambazo tunazimiliki, pia kama labda ziliungua moto ama kulitokea jambo lolote, inabidi zile mali tuseme kwamba tulikuwa nazo chache na mapato pia tulikuwa nayo machache. Kwa hiyo hiyo inatokea, hiyo evaluation tunaoifanya inasaidia kwamba hata pale ambapo kwamba ikatokea zile zimepatikana zile data, faida yetu sisi kwamba inakuwa zile data inaweza ikawa zikatupa faida kwamba tumekadiria chini sana kuliko kile ambacho tulikuwa nacho, kwa maana kutakuwa kuna surplus pale imepatikana, kwamba sisi tulipiga mahesabu madogo sana, lakini tulichokuwa nacho ni kikubwa kuliko tukafanya kwamba liabilities tukazifanya ziwe kubwa, hasara nini liability tukafanya ziwe ndogo, hasara pia tukafanya ziwe ndogo, tuka expect kwamba tuna faida kubwa. Mwisho wa siku labda data zikapatikana ikaonekana ni uongo kwamba tunazo ndogo. Kwa hiyo hiyo concept ndio inaelezea hivyo kwamba hayo madeni, Hizo losses inabidi ziwe overstated na profit, revenue na asset ziwe underestimated. Kwa hiyo hiyo ndo prudence concept.